Makamu meya mstaafu mji wa Tunduma, diwani mstaafu kata ya Tunduma mjini na mwenyekiti wa mkoa wa Songwe Chadema mstaafu, na kwa sasa pia ni kiongozi kitengo cha hamasa kanda, yani kitengo cha uenezi kanda. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimeona leo niwaite ili tuweze kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu mji wetu, taifa letu na mambo mengine ambayo yanahusu jamii kwa ujumla, kuhusiana na changamoto ambazo zinatukuta katika mji wetu wa Tunduma na taifa kwa ujumla. Ndugu zangu waandishi wa habari, jambo la kwanza ambalo nataka tuzungumze leo ni kuhusiana na mkanganyiko wa stendi kuu iliyoko Mpemba. Ndugu zangu, stendi kuu iliyoko Mpemba mwaka 2016 baada tu ya kuchaguliwa sisi 2015 tulikuwa tumezungumza na wananchi na tukawahoji, wakatuambia stendi kuu inatakiwa iongezeke nyingine na ile ya Majengo ibaki kama eneo la mapitio ya mabasi yanayotoka Rukwa yashusha abiria alafu yaelekee Makambini, ambapo tulikubaliana ili iweze kuwa stendi kuu pale washusha, alafu baadaye daladala hizi ndogo bodaboda na bajaji ziweze kusomba watu na kupeleka maeneo mengine ya mji wa Tunduma. Lakini baada tu ya kusimamishwa halmashauri yetu kutokana na kauli aliyoizungumza mbunge kwenye mkutano wake ya kuondoa ushirikiano na Mheshimiwa DC Lando, sisi tukasimamishwa. Basi nyuma kukabakia watumishi wa halmashauri kwa maana CMT na mkuu wa wilaya aliyekuwepo siku hizo Bwana Ilando. Wakati wamebakia kwa mwaka mzima ambao walibaki halmashauri, wakaamua kuhamisha ujenzi wa stendi kuu kutoka kata Makambini ambapo ni katikati ya mji na kuipeleka Mpemba. Kimsingi swala la ujenzi wa stendi kuu hata ingejengwa wapi wala halina tabu. Shida ni yale makubaliano sasa waliofikiana madiwani walioafikiana baada tu ya ujenzi wa stendi kuu, ile amri ambayo wameiweka ya zuio la mabasi yanayotoka Mbeya, Sumbawanga yasipitie kushusha Tunduma mjini na maeneo mengine nje na stendi kuu ya Mpemba. Ndugu zangu waandishi wa habari, ziko adha kadhaa ambazo wananchi wa Tunduma wanazipata. Kwa mfano, mwananchi anaweza katoka Sumbawanga na babake ni mgonjwa, pengine hospitalini wamemtibu wakasema sasa uwezekano wa kuendelea kutibu sisi tumeshindwa, basi achukue dawa akatumie nyumbani. Sasa mtu anatoka Sumbawanga asiposhusha Chipaka mpaka akashushe stendi kuu, eneo ambalo ni karibu kilomita 13 kutoka stendi ya Chipaka mpaka stendi kuu ya Mpemba. Sasa kama mtu huyu anashuka, alikuwa na nia kushuka Sogea na mgonjwa wake, manake ashuke Chipaka, asubiri bodaboda, abebe mgonjwa kwenye bodaboda eneo la karibu kilomita 18 kuja nyumbani. Kitendo ambacho sisi tunaona madiwani hawajatenda haki, na kitendo hicho tunakiona kama ni unyanyasaji kwa wananchi wa mji wa Tunduma. Lakini sio hilo tu, kuna wananchi wanaotoka Mbeya kuja Tunduma wanalazimishwa mabasi yaishie Mpemba. Uchumi wa wananchi wetu wote tunaujua. Mwananchi anaweza kawa na nauli ya kutoka Mbeya kama zamani shilingi 5,000. Alikuwa zamani akifika Tunduma anashushwa popote anapoweza kushuka kwa ile 5,000 yake. Akishuka Mpemba, akishuka Chapwa, akishuka Sogea, ilikuwa stendi nyingine Kilimanjaro, stendi nyingine ilikuwa Majengo, kwa maana CCM hapo, stendi nyingine Mwaka, alafu stendi ya mwisho ilikuwa Majengo ambako ni stendi kuu ilikuwa ile ya zamani. Hawakuwa wanachajiwa pesa nyingine yoyote. Lakini sasa hivi ukitoka Mbeya ukishushwa stendi kuu unalazimika kutafuta bodaboda. Kwa mfano umeshuka ni usiku kuanzia saa 2, unatafuta bodaboda ni shilingi 5,000 mpaka Tunduma mjini. Na ukizidi kama unapita kwenda Chipaka mpaka shilingi 20,000 wananchi wanachajiwa. Lakini kama umeshuka una familia, kwa mfano let's say una familia, umeshuka pale Mpemba saa 4, umetokea Dar es Salaam. Kipindi hicho cha saa 4 daradara zote zinakuwa zimesitishwa. Kwa hiyo kunakuwa na bajaji chache zinazofanya udalali kimsingi na bodaboda. Sasa chukua una familia watoto labda 5 au 10. Ukishuka stendi kuu unalazimika kila mtoto mlipie bodaboda kwa shilingi 10,000 usiku kuelekea nyumbani. Na kama nyumbani kutakuwa mbali zaidi, kama sio barabara kuu unaenda pembeni, bado unalazimika kuongeza fedha nyingine. Watu wamesafiri kwa 15 mtu mmoja mpaka 10,000. Kitendo hichi sisi tunaona kama sio sawa. Mheshimiwa madiwani hawajatenda haki kwa wananchi wa mji wa Tunduma, aidha kwa sababu wanaona wanataongoza kwa kipindi cha miaka 5, kwa hiyo wameona wakomoe wananchi. Mimi sielewi, kwa sababu mwenye mamlaka na mwenye maamuzi ya kuwasaidia wananchi wa Tunduma ni halmashauri ya mji wa Tunduma ambayo inaongozwa na mwenyekiti kwa mujibu wa sheria na madiwani, ndio ambao wangeweza kutoa kauli ya kuyaruhusu mabasi yakitoka Mbeya yapitie stendi kuu, yakitoka stendi kuu yakishalipa ushuru, kwa sababu nia ya kupeleka mabasi stendi kuu ni ili yalipe ushuru. Yakilipa ushuru yatoke tena na abiria yaje yamalizie kushusha huku juu, na baada ya hapo yarudi stendi kuu.
Wala kukuwa na shaka. Na wenye mabasi tumezungumza nao wengi hawakatai, kwa sababu wako wenye mabasi wanaotoka Mbeya, akifika pale usiku wanashusha abiria, alafu yanapandisha mabasi hayo kuja mjini huku peke yake bila abiria. Sasa tunaona kumbe fursa ipo ya wananchi wa Tunduma kusaidiwa, lakini madiwani na mheshimiwa DC wameendelea kushikilia msimamo wao wa kusema ni lazima mabasi yabakie kule stendi kuu. Lakini jambo jingine kwenye hili, sisi wananchi wa Tunduma kama wajasiriamali tumekosa fursa. Sisi hapa Tunduma, huu mji unategemea wateja kutoka Zambia, Malawi na Mbeya. Mbeya, ukitokea Mbeya hii barabara yote kuanzia Mlowo, uje Vwawa, uje Ihanda, haya maeneo yote sisi hao watu wanajumua mzigo Tunduma, wanakuja kujumua mzigo Tunduma. Sasa hivi wafanyabiashara wanaotokea Mlowo, Vwawa na Ihanda wamegeuka sasa hivi hawajumui mzigo Tunduma, kwa sababu zamani walikuwa wakinunua mzigo, wakisha ununua wanakuja kupakia kwenye kosta, inakuwa hakuna pa kushusha mpaka anapoenda kushusha Mlowo kwenye duka lake. Sasa hivi mwananchi anayetokea Mbeya au Mlowo ama anatokea Ihanda akihitaji kununua mzigo Tunduma, manake anunue mzigo dukani aupakie kwenye aisi kwa bei kubwa kabisa, alafu afikishe stendi kuu tena atafute kosta nyingine ashushe apakie tena kwenye kosta ili kuelekea Mlowo ama Ihanda ama Vwawa. Sasa kitendo kama hicho wananchi wanaona kama ni kadhia, ni shughuli ngumu. Wameamua tu kuhamia Mbeya, kwa sababu Mbeya akinunua mzigo Mwanjelwa pale anapakia kwenye kosta anafikisha dukani kwake ambako ni Mlowo, Vwawa na Ihanda. Kwa hivyo tumepoteza fursa. Wateja wengi sasa hivi madukani tumekuwa na shida ya wateja. Wateja wengi wamekimbia. Kuna wateja walikuwa wanatokea Sumbawanga, wanatuungisha sisi hapa mizigo. Wakinunua mizigo, kosta inapita kwenda Sumbawanga, inapakia madukani, wanaelekea Sumbawanga. Sasa hivi eti mteja anatakiwa anunue mzigo Tunduma, ama ubebe huo mzigo kwa kukodi taxi ama akodi gari lingine lolote ama pickup, akaupeleke Chipaka, ndipo apakie huo mzigo kuelekea Sumbawanga. Hapo ni gharama kubwa. Kama sivyo basi aununue mzigo Tunduma mjini, arudi tena kilomita 12 kwenda Mpemba kuupakia huo mzigo ili aelekee Sumbawanga. Kitendo ambacho wanaona kama ni gharama kubwa, ni kosti kubwa. Kwa hivyo wanaamua kununua Mbeya. Hata wa Sumbawanga wananunua mzigo Mbeya, anapakia kwenye kosta, anapita Tunduma, anaenda kushusha Sumbawanga. Maana yake ni nini? Mkurugenzi wa halmashauri tunamuomba pamoja na DC na waheshimiwa madiwani wajue kabisa kwamba mji wa Tunduma wameua kibiashara. So maduka mengi sasa hivi hatufanyi biashara, wakikosekana tu wa Zambia sisi hatuuzi kabisa. Kwa mfano sasa hivi kwacha zimeshuka, kwa hatuuzi kabisa, nani hatuuzi kabisa, biashara zimekuwa ngumu. Na kwacha zinashuka kwa sababu wao serikali walisema watazinunua kwacha. Ukienda benki sasa hivi serikali hainunui tena kwacha. Kwa hivyo kwacha zimeshuka, hazina mnunuzi, kwacha zimeshuka. Sasa kwacha zimeshuka kwa sababu ya dola haipatikani, kwa sababu kwacha zinapanda kutokana na dola ikiwepo, na ikishuka dola kwacha zinapanda. Sasa mji wa Tunduma umekuwa wa shida sasa hivi, biashara zimekuwa ngumu kwa sababu ya amri ya mheshimiwa madiwani. Kwa mimi nilikuwa naomba waandishi wa habari ujumbe huu ufike kwamba mji wa Tunduma wanaoua ni madiwani wa halmashauri ya mji wa Tunduma wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi, lakini pia na mheshimiwa DC. So mheshimiwa DC yeye anajua kwamba uwezo ukasema Njombe eti wasishushe pale Njombe mjini, polisi pale kwenda kwa juu, yeye anatokea Njombe. Ukaambia wasishushe pale, waenda wakashushe kule juu peke yake. Haiwezekani. Hata Makambako kuna vieneo wanashusha pale, pamoja na kwamba ni mji na kuna stendi kuu. Dar es Salaam kwenyewe, waandishi wa habari, ukitoka Dar es Salaam unashusha Mbezi, lakini kuna mabasi yanakwenda mjini, New Forces zinakwenda mjini zinawashusha watu, na asubuhi kuna mabasi yanaanzia mjini kupakia, alafu yanakuja kuwashusha watu Mbezi, yanapakia wengine Mbezi, yanaanza kuja mikoani. Shida ni nini? Kwa nini hawaruhusu makosta akitoka Mbeya, mabasi yakitoka Dar es Salaam, Mbeya na kwingineko Songea, kuja Tunduma mjini ili kupunguza adha za gharama za usafiri kwa watu wetu? Maisha ni magumu sana ukilinganisha ajira nchi hii, ajira hakuna. Maisha ni magumu, mtu anajikusanya kanauli, analazimika tena kufika Tunduma alale stendi kuu kweli. Baada ya kushindwa fedha za kujikimu kwenye usafiri, analazimika kulala stendi kuu, na wengine wameibiwa. Mimi mmoja hapo ni Mwanga. Mke wangu mwenyewe amepoteza simu ya 350,000 stendi kuu pale, ameshuka usiku, anahamia kwenye bajaji, yule wa bajaji wenzake wakakwapua simu. Kwa hiyo tunaona adha ambazo watu wananchi wanapata kutokana na stendi kuu hii. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa DC, tunamheshimu, ni kiongozi wetu wa juu katika wilaya yetu ya Momba na ndiye msimamizi wa shughuli za serikali, lakini pia atekeleze mambo kwa sheria na kanuni na taratibu. Na pia Mheshimiwa Rais amemtuma hapa kwa ajili ya kuhakikisha wananchi hawateseki. Swala la stendi kuu wananchi wanapata shida sana. Tunamuomba sana Mheshimiwa DC, isipokuwa wananchi sio wazungumzaji, na ndio maana wanatutuma sisi viongozi wao wastaafu tuweze kuwazungumzia.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.